Basi sasa kama conventional oil tumeona ni zina changamoto na zinatengeneza sludge. Je, tusitumie conventional oil? Hapana. Tunatumia conventional oil lakini under precaution. Ukiwa unatumia conventional oil, kama unataka kununua synthetic oil ile sababu ya gharama na vitu vingine, vitu vya kuzingatia ni vichache. Moja, inabidi uhakikishe unatumia gari engine oil kwa kilomita chini ya 4,000, isifike 4,000, 3,000, 3,500 unamwaga. Alafu kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba unapokuwa unaendesha gari yako hakikisha inafika unaendesha kwa safari ndefu wala mara moja kwa wiki. Kwa kuwa unatumia oil mbovu, inabidi uheat mpaka ifike optimal temperature ili iweze kuoperate vizuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama una issue yoyote na unahitaji ushauri wowote, unahitaji kujua oil gani utumie kwenye gari yako, consult Motekai na tutakuja kuelezea multi grading ya oil, kwa sababu unaweza kupata 5W 30 ambayo ni conventional, lakini pia unaweza kupata 5W30 ambayo ni synthetic. Kwa hiyo hizi zote zinapatikana, lakini issue sio tu viscosity ya oil, ni aina gani ya oil, quality yake na itakupaje lubrication na itakuwa na ubora gani, hiyo inategemea na uchaguzi wako na gharama. Ndio maana kuna Castrol ya 150,000 na kuna Castrol ya 90,000. Tofauti ya bei inakuja inataka ikupe kushtue kidogo, kuambia kwamba hichi kitu unachofanya kwa nini kinakuwa bei ndogo wakati zote ni oil sawa, rating sawa, lakini brand sawa, lakini bei ni tofauti. Kwa hiyo stay with us Motekai for all updates in technology. Motekai, home of intelligence.